Tetemeko hilo la ardhi limetokea majira ya saa 9 na dakika 20 alasiri na kusababisha watu kadhaa, hasa waliokuwa katika majengo yenye orofa, kuingiwa na hofu kufuatia tukio hilo ambalo aglabu hutokea katika maeneo yenye bonde la Ufa, ambapo mtikisiko huo umewafanya watu waliokuwa majumbani pamoja na mahotelini kukimbia ovyo kwa lengo la kusalimisha maisha yao.
Hili tukio limeleta taharuki kubwa sana kwa wakazi wa Mwanza. Kwanza ni kitu ambacho walikuwa wategemei. Mtu amekaa kwenye gorofa anaona gorofa linatikiswa. Watu wamekimbia, watu wameacha vinywaji vyao, watu wamejikuta huko kwenye shock kubwa. Kwa hiyo limeonyesha kabisa ni hata utendaji wa kazi kidogo ulisimama kwa muda.
Binafsi mwenyewe limenishtua sana kulingana na kilichotokea. Nilikuwa maeneo ya reception hapa Goldcrest. Tetemeko la ardhi limeleta taharuki. Imekuwa ni mwingiliano kati ya watu na watu wakati wanakimbia kutafuta njia mbadala ya kuokoa maisha yao. Imesikika alarm baada ya kuanza kuona ile tetemeko sasa kile kishindo.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, naibu kamishna wa polisi Ahmed Msangi, hajasema kama tetemeko hilo limesababisha madhara yoyote kwa wananchi, ingawa amewashauri watu waliojenga nyumba zao milimani kuchukua tahadhari kwa kuhakikisha zinakuwa imara ili kuepusha hatari inayoweza kujitokeza. Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, mimi ni Mabere Makubi wa ITV.